Hapa duniani pana watu ambao wanaweza wakakulaani na ukalaanika na maisha yako kuharibika kabisa. Mtu wa kwanza ni wewe mwenyewe. Kwa ulimi wako unaweza kujilaani na kuharibu maisha yako. Ulimi ni kiungo kidogo lakini kina nguvu kubwa sana. Watu wengine waliobaki laana zao swichi yake huwa ni wewe. Mtu wa pili ni yule ambaye umemharibia maisha yake kwa makusudi. Mtu huyo akimlilia Mungu, Mungu huwa anamsikiliza na kushusha kile ambacho anakililia. Mtu wa tatu ni baba mzazi au mama mzazi. Kwa wazazi, kama ukiwatenda visivyo sahihi, wakikasirika na kukupa laana, basi laana hiyo lazima ikupate. Na mtu wa mwisho ni mume wako au mke wako. Ukimtenda mwenza wako akamlilia Mungu, hakika Mungu atamsikia na laana lazima ikupate.